Sasa Tunu, kwa sababu umesema umechanganyikiwa ili swala la Awesu uelewi na KMC ndio hivyo tena, washaposti kwenye ukurasa wao wa Instagram wanamkaribisha tena kijana wao Awesu Awesu kwenye kikosi cha Kino Boys.
Ndio. Welcome back. Ndio.
Awesu Awesu asubuhi ya leo, unajua rafiki yangu, nikasema
Wanatakaje?
Okay.
nimsalimie kidogo kujua yuko wapi.
Yuko wapi?
Yuko Kinondoni.
Au hivyo tayari kasharudishwa, ndo tayari kashahamia upande wa pili katoka.
Ndo hapo sasa. Ni katika kufahamu tuko naye hapa.
Okay, ndo nataka kujua hilo. Okay.
Safi, kwema.
Kwema za siku, unaendeleaje?
Alhamdulillah.
Lakini naona KMC wamekutangaza kwamba karibu nyumbani mzee wangu, wamekutangaza urudi nyumbani, mtoto mpotevu bwana.
Niko fresh.
Yaani umeiona, lakini wanakukaribisha tena nyumbani, labda wewe umeipokeaje? Kwa sababu pale nyumbani kwako,
Nimepokeaje nini?
yani sasa, yani wao wamekurudisha nyumbani, karibu nyumbani, kwa sababu baada ya mvutano,
Sasa si ndo wao wamenirudisha, wao wameposti. Hajanirudisha mimi, wamerudisha picha walioposti.
maanake bado wanaona wewe ni mchezaji wao Awesu.
Sawa.
Ndio.
Si ndo wanasema mchezaji wao.
Sawa, maanake wamefahamu mahusiano na wewe kuona kwamba mmeyamaliza na umerudi nyumbani.
Naelekea zangu mazoezini ndugu yangu, nikitoka mazoezini tutaongea.
Lakini hamna taarifa yoyote baina yako wewe labda na Simba na KMC ya mwisho. Sawa, huyo ni Awesu Awesu kamaliza hivyo kwamba anaelekea mazoezini na wekundu wa Msimbazi Simba. Akitoka mazoezini atapata nafasi ya kuweza kuzungumza kwa kina, lakini bado yuko na kikosi chake kipya cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kama wameposti basi ni picha tu, lakini yeye mwenyewe yuko wekundu wa Msimbazi Simba. Hiyo ni taarifa ambayo tumeanza nayo baada ya kuiona kwenye Instagram ya timu ya Kino Boys KMC. Nakumbuka jana tulizungumza hapa, wazee mnakumbuka tulizungumza na meya wa Kinondoni na akasema vilabu hivi vikubwa vinatumia ubavu kuwavuruga timu ndogo zinapokuwa na wachezaji wao. Lakini ziko taarifa pia kwamba kamati ishatoa maamuzi. Mzee wa Kikachero, maamuzi ya kamati umeyaona, na maamuzi ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji imeelekeza nini juu ya swala la Awesu Awesu dhidi ya KMC pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba? Jambo limekaa vipi?
Bana, kuna barua ambayo inaaminika ni ya TFF ya ndani ambayo ilikuwa inakwenda kwa klabu ya KMC.
Ndio. Ndio.
Na yenyewe inasema kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF katika kikao chake cha tarehe 10 mwezi wa 8 ilijadili shauri lililowasilishwa na klabu yako kuhusiana na usajili wa mchezaji Awesu Ali Awesu.
Ndio.
Malalamiko ya klabu yako ni kuwa Simba imemrubuni mchezaji Awesu Ali Awesu na kumtangaza kuwa mchezaji wao katika mitandao ya kijamii bila kufuata utaratibu, wakati swala lake likiwa bado halijatatuliwa. Kamati ilisikiliza pande zote mbili kwa maana KMC na Simba na kuamua kuwa Awesu Ali Awesu ni mchezaji halali wa KMC na kama Simba inamhitaji mchezaji huyo izungumze na klabu yake. Vile vile kamati haikupata ushahidi wowote kutoka kwa klabu yako kuwa Simba ilimrubuni mchezaji Awesu Ali Awesu. Pia kamati imetoa onyo kwa Simba na kusisitiza ifuate taratibu pale inapohitaji kusajili mchezaji wako katika maendeleo ya mpira wa miguu.
Imekwisha hiyo. Hiyo ilikuwa hiyo maana yake ni kamati
Imetolewa na Rahim Shabani ambaye kuna sign hapa ikionyesha ni katibu ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji KMC.
ikienda kwa na maana yake na Simba nao watakuwa wamepata hiyo kopi.
Sasa kwa hiyo
Ama ile ilikuwa kwa mahususi kwa KMC.
hii kopi KMC ndo alienda anapata mrejesho wako ndo huo. Sasa kuna vitu muhimu vya kusisitiza.
Ndio.
Kumbe kesi ya msingi ilikuwa klabu ya KMC imepeleka malalamiko kuwa Simba imemrubuni Awesu Awesu na kumtangaza kuwa mchezaji wake kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio. Ndio, ndio alichosema.
Hilo ndio lilikuwa shauri lao.
Na ndio alichosema jana meya wa Kinondoni kwamba wanatumia hiyo nguvu waliokuwa nayo.
Sasa katika kuthibitisha Simba imemrubuni au haijamrubuni, kamati imesema haikupata ushahidi kwamba Simba ilimrubuni mchezaji Awesu.
Ndio.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo kamati imetoa onyo kwa Simba.
Sasa wakupata ushahidi, onyo la nini? Kama wakupata ushahidi, maana yake onyo la nini?
Hapo kuna
Unamuonya mtu ambaye hana kosa.
na kama haujapata ushahidi wa kumrubuni na umesema mchezaji ni wa KMC, Awesu yuko Simba sasa hivi.
Ndio. Tigana, tuanzie hapo kwenye onyo.
Naam.
Onyo la nini wakati wewe ushahidi wa kurubuni haujauona? Unamuonya mtu kwa lipi?
Yes, onyo wanapaswa kupewa kwa kile ambacho amemdisplay mchezaji kwenye mitandao yao ya kijamii na ameshiriki pre-season. Ni vitu ambavyo kamati inafahamu Kwa hiyo kama hujafuata taratibu, si vyema kumtangaza mchezaji. The same situation iliyotokea kwa Lawi, tunakumbuka alikwenda kwenye platform mbalimbali za upande wa klabu, lakini mwisho wa siku Coastal Union akanyanyuka akasema si mchezaji wao. Sasa nafuu Coastal, Lawi akuwa join Simba, huyu kawa join Simba na akafanya katika pre-season, si ndivyo? Wanasema ameonekana through naked eyes, macho tu yenyewe amemuona. Sasa utakataa vipi kwamba na kama kesi kashinda KMC kuwapa onyo ambao ni angalizo kwa wakati mwingine kuhakikisha unapomtambulisha mchezaji, unapomweka mchezaji kwenye kosi, unapofanya naye mazoezi, kuhakikisha umeshamaliza taratibu zote.
Lakini kama manake hilo ni kosa tayari la kwamba mchezaji yuko Simba katambulishwa na yuko pre-season na timu na maandalizi mengine yanaendelea.
Bana, Umemsajili mchezaji sio wa kwako.
Maana Simba washafanya makosa, ndio maana wanapewa hilo onyo, ama watakiwa kupewa adhabu nyingine zaidi.
Sasa labda nikusaidie jambo moja. Hakuna adhabu duniani inayotoka from nowhere. Kuna tangulia kosa, alafu anaangalia kipengele cha adhabu ya kosa ulilolifanya. Kwa hiyo ukiona wametoa onyo, inawezekana kuna labda faini, kuna onyo, kuna nini, na inawezekana ukapewa vitu vyote viwili, labda kifungo mfano na faini, lakini ina option mbalimbali. Sasa kama wameenda kutoa onyo, ina maana kuna kipengele cha adhabu kinachotaka aonywe.
Sawa. Wilson, hili jambo la Awesu umekuwa unalifuatilia sana, na mimi nitakufahamu hapo nukta ya kwamba bado kuna room ya Simba na KMC kumalizana.
Bana,
Of course ipo. Room ya kumalizana ipo. Unajua kwa sababu unajua kwanza mimi nimeshangaa kwamba ruling ya kamati ni kumrudisha Awesu KMC.
Ndio.
Wakati mchezaji ameshaonyesha dhamira kwamba hayuko tayari kuichezea KMC. Si ndio?
Ndio.
Na basically taratibu za FIFA zinaelezea wazi kwamba you can never keep a player against his will. Si ndio? Yaani huwezi kumbakiza mchezaji ambaye hataki kuwatumikia. Huwezi kumbakiza mchezaji ambaye hataki kuchezea timu yenu. Si ndio?
Hata kama hajafuata taratibu za kuondoka.
Yes, kama hajafuata taratibu maana yake ni kwamba kuna punishment. Si ndio? Ina maana kwenye hili kama Awesu amekosea kwenye namna ya kuondoka KMC, Awesu anapaswa kuwa punished. Si ndio? Manake anapaswa kufungiwa. Si ndio?
Sasa busara imetumika.
Kama
Labda busara imetumika, mmalizane.
Sasa issue ya busara ndo ambayo inatukanganya. Si ndio? Yaani kama kuna sheria, kanuni na taratibu, alafu nyie mnaamua kutumia busara, hiyo ndo changamoto. Umeelewa? Na mwisho siku hapa hatuwezi tukaondoka. Kwa sababu ngoja nikupe scenario, Majid. Vilabu hivi vidogo always, kwa mfano kwenye haya masakata. Yaani KMC wao tangu mwanzo wanahisi milioni 50 ambayo waliweka kwenye kipengele cha kumwachia Awesu ni ndogo.
Umerudi kule kule.
Umeelewa?
Wewe unaanza mwanzo kabisa.
Ni kwa mfano
Tutarudi.
Sawa, ndugu yetu Wilson John Orumo, ulikuwa unamalizia kuhusiana na swala la Awesu. Jambo gani ulilibakiza li?
Alianza kurudisha nyuma kidogo picha yenyewe. Na hata jana uliturudisha tena nyuma.
Yes, na jana pia tulirudi nyuma kidogo.
Lakini leo mimi nilikuwa nataka twende mbele.
Yes, kuangalia. Eh?
Leo nilikuwa nataka twende mbele.
No, yani Majidi, kukumbushia namna sakata lilivyokuwa, namna tumefika hapa, nafikiri ni muhimu sana.
Sawa, sawa.
Tusiende mbele tu, mradi tunaenda mbele.
Sawa.
Umeelewa? Issue hapa ni kwamba KMC, si ndio? Wameweka kipengele cha kumrelease mchezaji kwenye mkataba wake.
Ndio. Ndio.
Sawa, ambao wao waliweka shilingi milioni 50. Si ndio? Na mchezaji hiyo ni kama mchezaji akitaka kuiacha club, yani akitaka kuacha KMC, si ndio?
Ndio.
Lakini lazima pia kuna kama timu inataka kumwacha Awesu, yani kama KMC wanataka kumwacha Awesu, kwa sababu hizo njia mbili za kutoka zote lazima ziwepo, si ndio? Sasa kama KMC wanataka kumwacha mchezaji, si ndio? Inapaswa kulipwa mshahara wa mwezi mmoja, alafu klabu inaachana na Awesu, Lakini kama Awesu anataka kuondoka, maana yake yeye ndo alipe milioni 50, avunje mkataba, awe huru, then anaondoka. Sasa hapa ninachokiona ni kwamba KMC wao wanahisi hii milioni 50 ni ndogo ambao wameweka katika kipengele cha kumwachia mchezaji. Na hiyo mara nyingi na Majid naiona kwenye vilabu hivi vidogo ambavyo vinauza mchezaji, iwe ni Yanga, Simba au Azam. Si ndio? Yaani taratibu kabisa wanajiwekea. Kwa mfano, unakumbuka swala la Valentino Mashaka
Kutoka Geita.
kutoka Geita?
Ndio.
Geita wameweka kwenye kipengele kwenye mkataba wa mchezaji kipengele kwamba kama Geita ikishuka daraja, si ndio? Maana mchezaji anakuwa huru. Si ndio? Lakini baada ya Valentino kuchukuliwa na Simba, Geita wameanza kulalamika kwamba Simba wanapaswa kutoa chochote kitu. Yaani mchezaji, yani Simba hapaswi kumchukua tu bure bure Valentino Mashaka. Sasa nyinyi ndio mmeweka hiki kipengele kwamba kama mchezaji, si umeelewa? Kama timu ikishuka mchezaji anakuwa free.
Ndio. Sawa.
Si umeelewa?
Mimi hofu yangu ni kwamba Bisai Steven Junior, kama nini kitatokea kama Simba wakajitokeza wakasema sisi hatukumrubuni Awesu kuja kwenye klabu yetu, isipokuwa aliponunua mkataba wake kwa shilingi milioni 50 tukaona ni fursa, mchezaji mzuri tunamhitaji kumsainisha, ndipo akamsainisha. Nini kitatokea katikati? Wakati huo huo KMC wameshatoa taarifa Simba walimrubuni Awesu, lakini nini kitatokea kama Simba wakajitokeza wakasema hawakumrubuni Awesu, wao walimfuata baada ya yeye kuvunja mkataba wake na KMC?
Nadhani hii barua imejibu kitu kimojawapo. Imejibu status ya mchezaji kwa sasa ni wa KMC. Kwa tafsiri kwamba atoke Simba arudi kwenye klabu yake.
Ndio.
Alafu mchakato uanze upya kama anataka kutoka.
Kama Simba wanamtaka waanze upya. Hiyo mosi kwa mujibu wa ile barua. Lakini kwa swali lako ni kwamba kama Simba wanaamini wana hizo grounds, wanaweza wao sasa ndo wakaenda kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji.
Wakashtaki KMC.
Kama watashindwa kuelewana na KMC, wao na KMC wanatakiwa wakutane, walimalize. Wakishindwa kila pande ikisema waende. Simba hoja yake itakuwa nimemsajili mchezaji huru, naambiwa ni wa KMC kwa vielelezo hivi hivi hivi.
Sasa
Shauri litakuwa lingine.